Taarifa iliyotolewa na afisa habari na mawasiliano ya idara katika klabu ya wananchi ni Yanga Sports Club, akijiita ni semaji la taifa. Huyu ni Ali Shabani Kamwe, yeye ameendelea kutamba mitandaoni mara baada ya klabu yao Young Africans kuweza kuingia katika zile kinyang'anyiro cha kuwania tuzo za klabu bora barani Afrika kwa mwaka 2023. Na katika kinyang'anyiro hicho ama katika tuzo hizo zipo takriban timu 10 ambazo zimeweza kuingia katika kitengo hicho ama kategori hiyo ya klabu bora kwa Afrika kwa mwaka 2023. Ni tuzo hizi zimeweza kuandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika ni CAF, ambapo wamezipa jina tuzo hizo kwa jina moja la CAF Awards kwa mwaka 2023. Sasa zimepita ni takriban siku 2 mara baada ya taarifa hiyo kuweza kutolewa, CAF walipotoa takriban vipengele tofauti tofauti, na kipengele cha kwanza ni hicho ambacho cha Club of the Year kwa upande wa mwaka 2023, lakini pia wakaweza kutoa tuzo ya Goalkeeper of the Year kwa upande wa wanaume kwa mwaka 2023. Na kwa upande wa timu ambazo zimeingia katika kuwania tuzo ya klabu bora kwa au bora barani Afrika zipo 10. Timu ya kwanza ni RS Belouizdad, USM Alger, ASEC Mimosas, Al Ahly, Raja Casablanca, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, Masandawana kutoka South Africa, Marumo Gallants, Esperance Sportive de Tunis pamoja na Young Africans kutoka Tanzania. Lakini kwa upande wa magolikipa bora wa kiume walioingia katika kuwania tuzo hiyo yupo Mohamed El Shenawy kutoka Egypt katika klabu ya Al Ahly, lakini yupo Yassine Bounou kutoka taifa la Morocco, lakini pia yupo Andre Onana raia kutoka Cameroon ambaye anakipiga katika klabu ya Manchester United, lakini pia yupo Ronwen Williams kutoka South Africa ambaye ni golikipa kutoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia yupo Edouard Mendy raia kutoka Senegali ambaye kwa mara ya kwanza alikuwepo katika ligi kuu huko nchini England, Chelsea, akaweza kuondoka na kwenda kule nchini Uarabuni. Lakini pia yupo golikipa mwingine ambaye anaitwa Ousmane Belboti ambaye anatoka taifa la Algeria. Yupo golikipa kutoka klabu ya Wydad Casablanca Youssef El Motie raia kutoka Morocco, lakini pia yupo golikipa kutoka taifa la Mali ambaye anakipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni Djigui Diarra, lakini pia yupo raia kutoka Senegali Pape Modou Sy kutoka Senegal, lakini wa mwisho ni Landing Badji kutoka Senegali. Wote hawa wameingia katika kuwania tuzo hizo za goalkeeper of the year. Sasa Ali Kamwe yeye ametupa dongo tena lingine kwa watani wenzake Simba Sports Club. Kwa posti ya kwanza kwenye video naiona aliweza kuandika hapa, nipo nafuatilia mechi ya Al Ahly vs Mamelodi, washindani wa Young Africans Sports Club kwenye tuzo za klabu bora ya Afrika kwa mwaka 2023. Watoto wadogo hawawezi kuelewa hizi mambo. Hakuishia hapo, lakini kupitia ile taarifa iliyotolewa na CAF kwa kuweza kutoa ile listi ya majina 10 ya timu ambazo zimeweza kuingia katika kategori hiyo kuweza kuwania tuzo ya klabu bora barani Afrika kwa mwaka 2023 ambazo nimeweza kutajia hapo mwanzo ni takriban 10. Na moja kati ya maneno ambayo aweza kuandika kupitia peji yake ya Instagram ni dongo kubwa ama kijembe kwenda kwa watani zake ni Simba, na alisema raha ya hii picha ni pale unapogundua Yanga Sports Club, akaweza kuwatagi ndio klabu pekee ukanda huwa CECAFA inawania hii tuzo ya klabu bora ya Afrika, akaweka na emoji ya dunia. Lakini pia akaendelea kusema raha zaidi ni pale unapogundua hii ni mara ya kwanza kwa klabu ya Tanzania kuwania tuzo hii, akaweza kuwatagi tena Yanga Sports Club, akaandika kwa kusema kwamba tumeweka historia, akaweka na emoji ya ngumi. Lakini pia akuishi hapo, akaendelea kwa kusema kwamba tuko hapa ikiwa ni matunda ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na GSM na akili kubwa viongozi wetu, akaweka emoji ya ubongo kwa maana akimaanisha rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba tuna kila sababu ya kutambua na kujivunia wananchi, akaweka emoji ya ngumi ama ya tano, tumeipigania ama tumeipigania vya kutosha klabu yetu na mafanikio yameweza kuonekana. Hatuko hapa kwa sababu ya connection za mchongo, tuko hapa kwa sababu sisi ni bora na tunastahili, akaweka emoji za ngumi. Haya ni maneno ya Ali Shabani Kamwe Afisa habari wa mawasiliano idara kutoka ndani ya klabu ya Young Africans. Hizi zimekuwa ni tambo zikiendelea kwake mitandaoni ama mara baada ya taarifa hizo kutolewa, ikiwa ni siku 2 tu zimepita, lakini kubwa zaidi Ali Kamwe aliendelea kuzianzisha hili vibe ama vijembe vyake kutokana na ziara iliyofanyika kwa mara ya kwanza kwa balozi kutoka Uingereza ambaye anaitwa David Concar alipotembelea vilabu vyote viwili vikubwa hapa Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga, lakini pia aliweza kuibua maswali mengi huku Ali Kamwe akisema wao ndio wamevunja rekodi ya kuweza kumpokea vizuri balozi huyo kutoka nchini Uingereza, lakini yeye ameweza kutamba pia kuelekea Kariakoo Derby akisema rasmi sasa CAF wamemaliza utata kwamba Yanga Sports Club ndio timu bora kwa mwaka barani Afrika kwa mwaka 2023. Wameweza kukata mzizi wa fitina na wako kwa nafasi sahihi, lakini hawako kwa connection. Haya ni maneno ambayo ameandika kupitia page yake ya Instagram mara baada ya taarifa hiyo kuweza timu hiyo yao Young Africans kuweza kuingia katika tuzo kuwania tuzo ya klabu bora barani Afrika, na alisema hawako ama hatuko hapa kwa sababu ya connection za mchongo, tuko hapa kwa sababu sisi ni bora na tunastahili kupewa ama kuingia katika tuzo hiyo siku hii ama wikendi hii. Lakini wikendi hii ama siku hii ni kuelekea ama tambo zimekuwa ni nyingi kuelekea katika moja kati ya mechi kubwa kuwahi kutokea katika ile historia ya miaka na miaka. Ni mechi inayokutanisha vigogo wa soka la Tanzania, ni Simba na Yanga, na katika msimu huu ama safari hii mwenyeji katika michezo huu ni mwenyeji Simba Sports Club akiweza kumkaribisha mtani wake Yanga Sports Club, na kwa takwimu za mwisho, mechi za mwisho wote walitoka sare ama hakuna alikuwa mbabe kwa mwenzake, kwa maana wote waliweza kushinda mara mbili mbili, kwa maana Simba alishinda mara mbili pamoja na Young Africans aliweza kushinda mara mbili. Siku ya Jumapili ndio siku yenyewe, shughuli yenyewe ambayo inasubiriwa kwa hamu sana, na mechi hii imekuwa ikifuatiliwa sana kutokana na ukubwa wake, tambo za wachezaji, lakini ubora, ule mbishano wa mashabiki nje ya uwanja, lakini pia na katika swala zima la ubora unapokuja katika swala zima la pichi ama uwanjani, ubora wa wachezaji, udambu udambu mwingi. Hii ni Kariakoo Derby, imeweza kupewa jina hilo kutokana na tambo za timu zote hizi mbili kutambiana. Na siku ya Jumapili Novemba 5 ni mwezi wa 11 tarehe 5 ni siku ya Jumapili, ndio siku yenyewe mwenyeji Simba akiweza kumkaribisha mtani wake ni Yanga Sports Club. Ali Kamwe amemaliza kwa kusema kwamba wapo kwenye tuzo hizo kwa saa wako kwa sababu ya connection za mchongo, wako kwa sababu wao ni bora na wanastahili. Yapi maoni yako mara baada ya hichi ambacho ameweza kusema Ali Kamwe? Tuandikie maoni yako chini ya video. Kwa habari nyinginezo za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, la kusubscribe NasoTV, na kama mara yako ya kwanza bonyeza alama ya kengele la kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Kule Instagram, Facebook, Twitter, nenda kote huko tunapatikana jina moja la Mashishu_TV, lakini pia kule Instagram nenda napatikana kwa jina moja la official Mtu msemaji reporter wa Mashishu TV. Unaweza kuniita mwanamichezo wako wale wa Super Defender. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.